E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo bwana utaweza kupata update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, sikwambie mtu hapa nazungumzia yule mwanadada Zari Hassan, Zari the Boss Lady kutoka kipande cha kile pale cha Uganda. E bwana, unaambiwa kwamba Zari the Boss Lady ameweza kufunguka mengi sana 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 kuhusiana na mahusiano yake kati yake yeye na Diamond Platnumz, ambapo Zari the Boss Lady ameonekana akificha ukweli ambao umejificha ndani ya pazia na kila mmoja akiuona tu kwamba vile Zari the Boss Lady anaficha kwa sababu kuna kitu ambacho anakiprotect. Watu wengi wakiwa hawaamini kabisa anayoyasema Zari kwamba yeye kama yeye kwa sasa hivi Diamond kama Diamond atabaki kuwa baba mtoto wake, lakini si chochote kuhusiana tena na relationship, akisema kwamba mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz yalishakwisha kitambo. Mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz yalikuwa ya miaka kadhaa huko iliyopita, lakini kwa sasa hivi anabaki kuwa kama baba wa mtoto wa Tiffah, baba wa mtoto wa Nillan, ambapo watu wengi kitu hicho hapo wamesema kwamba ni uongo. Kuna ndoa ambayo inakuja hivi karibuni kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. E bwana, kila mmoja akiwa anaongea yake kutokana na kitu hiko hapo ambacho kinaenda kuhappen kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na kila mmoja akitaka kutuamini kabisa kwamba ni kweli kabisa, kweli ndoa hii hapa inaweza kuhappen kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na kila mmoja akiona kabisa hii inawezekana ikawa ni maneno tu, wapi na wapi Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Lakini hapo hapo unaweza kujiuliza maswali mengi sana, ni kwa sababu gani Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye hamuongelei tena vibaya Zari the Boss Lady? Lakini utajiuliza hapo hapo ni kwa sababu gani Zari the Boss Lady amekuwa mtu wa kwanza kabisa kuanza kumwambia habari nyingi sana Diamond Platnumz, na akionekana kabisa akimsifia Diamond Platnumz kwa hali yoyote ile ambayo inatokeaga. Zari the Boss Lady amekuwa akimsifia sana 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 Diamond Platnumz, mara aseme kwamba amemtopo hapo gari ambayo aliweza kununua yeye hapo Zari the Boss Lady, ambapo tuliona kabisa kuna skendo ambayo iliweza kulinki kabisa akisema kwamba Diamond Platnumz ameweza kumuongezea hela na akaweza kununua gari lile pale la Bentley, ambapo watu wengi walisema kabisa kwamba Zari the Boss Lady yeye kama yeye amekuwa mtu muongo na amekuwa sio mtu wa kuweza kuaminika, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye anaweza kukosa kutoa child support kwa watoto wake halafu yeye kama yeye aje akununulie gari. Kitu hicho hapo watu wakasema kwamba Zari the Boss Lady amekuwa mtu ambaye akiongopa na akiongea kitu ambacho kusema za ukweli hakipo hata siku moja, kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa mtu wa kwanza kabisa kumponda Diamond Platnumz, lakini at the same yeye kama yeye sasa hivi amekuwa mtu wa kwanza kabisa kumsifia Diamond Platnumz, kitu ambacho mashabiki wamekuja na kuona kabisa hapa inawezekana kabisa kuna ndoa ambayo inaenda kutokea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na watu wengi wakisema kabisa Diamond Platnumz ni lazima amoe Zari the Boss Lady kwa sababu ni level zake, ni mtu ambaye wote wana karakta ambazo zinaendana, kwa sababu Zari the Boss Lady tunajua ni kati kati ya wanawake ambao ni matajiri wakubwa sana Afrika, ni maboss lady ambao wanafahamika kwamba wao kama wao wanaweza wakajenga maisha, kwa sababu tunajua kabisa huyu Diamond Platnumz ni Dangote wa Afrika ambaye mwenyewe anajiita Dangote wa Tanzania, lakini Zari the Boss Lady naye pia anajiita Boss Lady wa Afrika, ambapo watu wengi wakiwa wanamshutumu sana Zari the Boss Lady kwamba yeye kama yeye utajiri wake amekuwa anaofanya au anausema ni wa uongo wala hauna maana yoyote, kwa sababu tulimuona kama Akothee msanii kutoka kipande cha Kenya aliweza kusema kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana fake life, Hana uboss lady wowote, yeye kama yeye amekuwa akijisifia ni boss lady. Lakini pia tulimwona Kerry Mastoli aliweza kumponda sana, aliweza kumponda Zari the Boss Lady na kusema kwamba mwanamke gani ambaye ni boss lady ambaye yeye anakesha katika peji za udaku kuangalia nani kamzungumzia na kuweza kuongea mambo ambayo hayapo. So hayo ni wasiwasi ama hiyo ni maoni ya watu ambao wanaona kabisa Zari the Boss Lady anazingua na ule boss lady wake unawezekana ukawa sio wa ukweli kabisa. Mambo mengi yameendelea kusemwa, lakini at the end of the day bwana, tunajua kabisa watu wanaweza kufunyukua vitu, watu wanaweza kuchimbua vitu na wakavipata vile vitu ambavyo wao wanavitaka na vitu ambavyo ni sahihi kabisa, na vitu vikaongelewa vikawa vimenyoka kabisa kama vile ambavyo vinaonekana. So ndoa ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni ndoa ambayo inaonekana kabisa ikiaminike kwamba anytime any day inaweza kuhappen kwa sababu watu hawa wanaonekana kama vile kuwezana, kwa sababu tunamuona kabisa Diamond Platnumz akishutumiwa kabisa kama yeye ni mtu ambaye mwenye dharau, mwenye jeuri, mwenye kiburi cha pesa, lakini pia Zari the Boss Lady pia akionekana mtu wa aina hiyo hiyo, akionekana ni kiburi, lakini pia akionekana pia ana jeuri nyingi sana ya pesa, na ni kitu ambacho watu wengi wameendelea kusema kwamba aidha kama Diamond Platnumz atakuja kumuoa Zari the Boss Lady itakuja kumechi sana, kwa sababu Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni vitu viwili ambavyo vina mechi kinoma noma. Wote hawa hapa akionekana ni watu wa kupenda attention, ni watu wa kupenda kiki sana, ni watu ambao wanapenda kuzungumziwa wakati wowote, ni watu ambao siku zote wanapenda kujikweza, na watu wengi wakasema kabisa, tumeona kabisa wakati Diamond Platnumz akimweka mikononi Zari the Boss Lady, tulimwona hata Diamond Platnumz aliweza kupata deals nyingi sana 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 kwa wakati ule pale, kwa sababu tulikuwa tunamuona kabisa Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye alikuwa na attention kubwa sana, watu wengi wakitaka kumwangalia, watu wengi wakitaka kumzungumzia, watu wengi wakitaka kuona kile ambacho Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kitu gani ambacho wanakwenda kufanya, na kitu hiko hapo ambacho mashabiki wengi wameona kabisa kama Diamond Platnumz atakwenda kumuoa Zari the Boss Lady, basi atakuwa hajapoteza kitu chochote kile, kama vile ambavyo watu ambavyo wanaona kabisa angeweza kumuoa TanashaDonna Oketch. Lakini bana ya Tanasha hebu tuiache kwa sababu ni another case, ni kesi nyingine kabisa. Lakini tu hapa nimekuletea kwamba bana, kama ulikuwa haujui ni kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kwenda kufunga pingu ya maisha. Watu wengi hawaamini, watu wengi hawajui kabisa kama kweli kitu hiki hapa kitakuja ku happen, lakini tunakwambia bwana, muda siku zote hauongopi, time siku zote haiongopi, unaambiwa siku zote time will tell. Kwa hiyo tunasubiria muda uweze kutuambia ukweli. Je, ndoa hii hapa itaweza ku happen au haitaweza ku happen? Isipo happen tuweze tu kukumbukana, kuambiana, lakini ki happen pia usisahau kuja hapa hapa na kusema kweli Dar Live uliweza kuzungumza. Bwana, nina uhakika kabisa wewe shabiki wangu utakuwa na maoni yako mengi sana, so unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni sign out, bye bye.